Sare na KMC.
Football. Football cha kwanza unaona makosa yale yale ambayo huwa kila siku mwalimu anayakemea kwamba haina haja ya kwenda kuchaji sehemu ambayo unaona kabisa mtu hakuna athari ya kufungwa goli, kwa nini unaenda kuchaji? Na ilikuwa mechi imekwisha, lakini Kevin Yondan akaenda akachaji sehemu ambayo haikupaswa yeye kuchaji. Ilikuwa atengeneze proper marking tu ya kumzuia zuia, na akiangalia time imekwisha, kwa hiyo ilikuwa sio haja yeye kwenda kutia kiatu. Lakini mpira una taratibu, una mfumo na namna ambavyo vile unakwenda. Na mechi ya leo tumepoteza kwa sababu kwetu kutoka sare ni kupoteza. Tunashumu kama tumepoteza, tulitakiwa tupate pointi zote hizi tatu, tusogee pale tukae nafasi ile pale ya juu zaidi. Lakini matokeo matatu ya mpira, mawili hatuyapendi, ingawaje moja ndio linatupendeza zaidi, hatukulipata, tumepata sare. Kwa tunajipanga inshallah kwa ajili ya off season kidogo, ila ingawaje wachezaji watapewa mapumziko ya siku chache hapa. Baada ya hapo tutaungana kwa ajili ya tour ambayo itatangazwa rasmi ya kucheza mechi za kirafiki, mechi za kujiandaa na hatimaye kwenda kambini kwa ajili ya mchezo wetu wa Januari 4 dhidi ya Simba Sports Club inshallah.
Unahisi inaweza kuwa ni uchovu ambao umewakumba wachezaji wako, kwa sababu Ijumaa walikuwa na mechi Mwanza, leo wana mechi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam?
Football ni football tu, matokeo ni yani matokeo si unaona zinagonga mwamba zinafanyaje, ni football wala sio uchovu. Na ipo katika mechi siku hazifanani. Mpira wamejitahidi kucheza kipindi cha kwanza, wamecheza zaidi, hatukupata goli kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unaweza kuja kugundua kwamba kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuvifanyia kazi ambavyo kuelekea kuipata Young Africans ambayo imejishika, lazima ile dirisha dogo linalokuja ili jambo lifanyike ili tuweze kusonga mbele. Na hiyo ndio ukweli, we need to have a proper team zaidi, tuongeze pale ambapo palipungua, tuweke sawa mipango ambayo ilikuwa haijakaa sawa ili tuweze kufikia malengo ya kile ambacho tunakitaka Young Africans kuelekea ubingwa wa 2019 2020 insha Allah. 10 million is only for, na ndio kwa maana hata mhusika mkuu ambaye akaleta pesa ilipofika dakika 90 na ngapi nikamwambia rudi nazo, hazina haja ya kuwepo. Pesa inatoka pale ambapo pointi tatu zimepatikana. Kwa hiyo kama hakuna pointi tatu, no money. Zile pointi tatu, ile bonus ya 400,000 wanaipata wakiwa wameshinda pointi tatu. Kama hakuna pointi tatu, hakuna pesa. Kwa hiyo hilo tulitegemee, tuiangalie Yanga yenye mafanikio zaidi baada ya dirisha dogo ili hapa linalokuja kutokea very soon, tuwe na competitive team inshallah.